Hello good people, nafurahi sana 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 kwamba unanitazama sana wakati kama huu. Ninaamini unaendelea vizuri kabisa. Tumekuandalia tena kipindi kingine kizuri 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 sana na mtu muhimu sana huku duniani. Huyu ni dadangu kabisa kabisa, anaitwa Mariam Kisimbe. Yeye ni nani? Ni mwanasheria huyu, lakini amebase zaidi kwenye utatuzi wa migogoro ya kifamilia nadhani, si ndio eh? Ya kifamilia. Kwa hiyo natamani kujifunza mengi sana kutoka kwake, lakini labda nikuulize swali. Je, wewe unatamani amani ya kudumu kwenye ndoa yako? Kama jibu ni ndio, maana yake nimemuita hapa dada Mariam aje atufunze vitu gani basi tusifanye ili tuwe na amani ya kudumu kwenye ndoa zetu. Ikiwa wewe unaitafuta hii, basi msikilize kwa makini. Inawezekana labda kuna vitu fulani fulani ulikuwa unavifanya bila kujua, kumbe unaiondosha amani kwenye ndoa yako. Ndicho kilichomleta hapa. Lakini kama unavyojua kwenye FixYou kuna mambo mengi sana huwa yanaibuka. Tunaweza kugusia hiki kile, tukahama kabisa tukaenda mpaka mtaa wa pili. Kwa hiyo tuvumilie, lakini nakukaribisha sana kwenye kipindi hiki. Asante sana kwa support yako. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Karibu sana dada Mariam.
Asante, habari za asubuhi.
Salama.
Nashukuru nimekuwa hapa tena kwa mara nyingine, na hongera ya heri ya mwaka mpya.
Asante na kwako pia. Ehe, tuko hapa sasa katika pitapita zangu kule kwenye mitandao ya kijamii. Kuna siku nikakuta umeandika kwamba kuna haya mambo ambayo mtu hataki kuyafanya kama anaitaka hiyo ndoa yake. Kwa sababu ulizungumza kwamba kuna watu wanaingia kwenye ndoa au wengine hata wanatarajia kuingia kwenye ndoa, lakini tayari wanafanya maandalizi ya namna gani, yani kikitokea kitu mle waweze kusurvive. Na wewe unapingana na hilo, labda niulize kwa nini?
Kwa sababu achilia mbali kwamba talaka na kuachana ni kwingi, achilia mbali hiyo, lakini kumekuwa na migogoro mingi, yani tunaishi kwenye ndoa ambazo hazina amani. Kwa hiyo hata wale ambao wapo amani hawana. Sasa wale ambao wanaamua sasa kutoka, nayo ni jambo lingine, lakini kwa sababu lengo la ndoa ni kukamilishana na kuishi kwa amani kwenye kukua, kutafuta kukua, kila mtu anatafuta kukua kwa namna yake, mkiwa pamoja, maana yake kwamba tukienda tunakuwa tunaitarajia upate amani. Sasa kimekuwa ni vinginevyo, kwamba ni kupigana, ni kugombana, ni kuharibiana, ama ni kila mmoja kujiangalia yeye atafika wapi, atapataje kile ambacho anataka kukipata. Kwa hiyo mwisho wa siku lile kusudi la ndoa linakuwa hakuna ambalo watu wamelipanga. Kwa hiyo nikawiwa niseme tu, nadhani kwenye ile posti kwamba miongoni vipo vingi lakini ambavyo vinachangia amani kwenye ndoa, lakini miongoni mwa hasa kwa hii miaka ya karibuni ni hasa wasichana kujiandaa kwa ajili ya kesho yake siku hiyo ndoa imeharibika. Sasa kama unavyojua kitu ambacho umekuwa umejiandaa nacho, maana yake kwamba ndo kinakuwa kinaiendesha akili. Kwamba ukiwa umejiandaa kudondoka mahali fulani, labda unajua pale huwa kuna shimo. Ina maana ukitaka kulikaribia tu utajitahidi uruke ili hilo shimo usidondokee pale. Ama pale siwezi kupita, kuna nyuki, pale huwa kuna mizinga ya nyuki. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unakuwa unajua kwamba hata ni jambo la kawaida tu, unaulizwa kitu cha kawaida sana ambacho ni mtu anajitafuta yeye anataka kujua, lakini sasa mbona hizi ni dalili za mbona sijaelewa, mbona hajaelewa huyu, mbona huyu, lakini hamna shida, si nimejipanga, liwalo na liwe tu. Kwa hiyo inakuwa liwalo na liwe ni nyingi kuliko vile ambavyo mtu angekuwa anatamani kuendelea. Na ukumbuke ndoa, amani ya ndoa ina ndoa inayodumu inatengenezwa na nia, inatengenezwa na shauku, inatengenezwa na uwezo. Kwa lazima huyu mtu awe na nia ya kuishi hiyo ndoa na awe na nia ya kuitengeneza hiyo amani kwenye ndoa yake na awe na nia ya kuidumisha hiyo ndoa. Lakini lazima awe na shauku, wanaita passion.
Mm.
Awe na shauku kila siku kwamba natamani kuishi na huyu mtu, natamani nikae na huyu mtu, yani natamani awe wangu, natamani awe wangu, natamani ndio kuna vitu hayuko sawa, lakini natamani yani awe mwanamume wangu wa kudumu, natamani awe mke wangu wa kudumu. Lakini sasa kuna uwezo wa kumudu huyu mtu ambaye wewe unaishi naye. Kwa hiyo vyote hivyo vitatu vinategemeana. Sasa linapokuja swala la kuwa na maandalizi ya kutoka ama una resources, una rasilimali zinazokuwezesha wewe kuondoka ikawa sawa, kubaki ikawa sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Maana yake kwamba vikitokea vitu ambavyo wewe hukuvitarajia, ambavyo obvious huwa vinatokea.
Mm.
Yaani ni mara chache matarajio yako yote yatimie.
Mm.
Tunakutaga tu matarajio uliyoyafikiria sio, yani mtu uliyemuwaza kwenye uchumba ule mwaka mmoja sio unayekutana naye.
Mhm.
Kwa hiyo pale ndo naona kwa sababu si una uwezo wa kutoka. Wewe ulikuwa unaona ikiweza kubaki nitabaki.
Mm.
Kiona vipi ninatoka.
Mm. Mhm.
Kwa lazima wasichana tuwafundishe kutokubali mafundisho ya kila mtu. Yaani sio kila mtu anaweza kukufundisha wewe kukaa na mume wako kwa sababu mume wako ni wa kwako.
Mm. Mm, kwa sababu tu ni mtu anakufundisha ndoa basi kila kitu unachukua tu.
Yeah. Kila kitu unachukua kwa sababu ni rahisi kufundishwa mtu anachokiona kiko sawa, lakini sio lazima niwe namuongelea mume wako wewe. Mimi naweza nikawa namuongelea wa kwangu ama wa mtu mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo kusema huyu sio wa kwangu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapokea mawaidha ama mafundisho kwamba jiandae, mbona umeenda kijingajinga, mbona usigawe vitu vyote. Zamani bibi yangu alikuwa ananisimulia wanagawa, bibi yangu alikuwa bibi sana, bibi kijana fulani, namna ambavyo walikuwa wanagawa kila kitu. Yaani akienda kwenye anagawa kila kitu.
Mm. Akienda kuolewa anaanza upya.
Kila kitu. Yaani anagawa kila kitu, yaani nguo za usichana arudii, nguo za nini arudii.
Mm. Nakumbuka hata huku kwetu huku Bukoba huku ulikuwa mwali akienda kuolewa basi anatugaia si wadogo zake nguo zake zote, viatu, nini.
Na ndio maana linaitwa sanduku lile. Ndio maana ya lile sanduku kwamba wewe tutakuvalisha nguo zetu, wewe haubebi vya kwako.
Mm.
Sasa kwa sasa imebadilika.
Mhm. Mm.
Unatakiwa sasa uwe miaka ile ukitarajia tu kama taingia kwenye ndoa mwakani, uanze kujipanga kwamba niwe na mimi, niwe na account, separate account, hii account ya backup siku kwenye ndoa mambo yako sawa.
Mm. Mhm.
Hii ni siku mambo hayaendi.
Mhm. Mm.
Niwe na uwanja kabla sijaingia kwenye ndoa.
Mhm.
Ningekuwa na uwezo ungejenga kabisa nyumba yako. Sasa kwa unapangisha pangisha, lakini siku mambo yako sawa, unapaka kukimbilia kuliko kwenda kulala mahotelini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivi vimeifanya ndoa ikose ile hadhi yake ambayo ilikuwepo ama ambayo inatakiwa kuwa.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ndoa imekosa hadhi, ni rahisi kuona watu wakiachana, ni rahisi kuona watu wakipeana talaka, ni rahisi kuona watu aliolewa jana mkahangaika, mnaenda mnachanga michango ya 200,000 300,000, kesho kutwa anakuambia tulishaachana, ilishaisha, mbona muda havikwenda.
Mm.
Ukimuuliza vipi havikwenda, ni vya kawaida ambavyo angefanya tu, angepata subira tu kidogo, mambo yangeweza kuisha.
Sawa sawa. Sasa wakati unazungumza hapa, hivi kumbe inawezekana ukaishi na mtu kwenye ndoa ambaye humjui. Yaani nataka nikuulize kwamba kuna umuhimu gani wa kutokuweka siri kabla ya kuingia kwenye ndoa? Yaani mtu anakasiri. Unajua hivi vitu wakati mnaanza hivi mkiingia kwenye ndoa kila kitu kinakuwaga wazi. Yaani sasa huwezi tena ku pretend, huwezi tena kuficha. Kwa hiyo ndo nakuuliza ni kuna umuhimu wa kusema mwanzo wakati mnakutana, labda ile mmejuana juana mwaka miaka miwili, mwambie bwana, mi na kitu changu hiki na hiki na hiki, ili mtu ajue mbivu na mbichi. Kama anakukubali basi akukubali, kama anaona namna gani basi mambo ya wewe unaliongeleaje?
Mimi kwanza huwa nashauri kwamba tu anatakiwa akufahamu.
Mhm.
Anatakiwa kufahamu wewe ni nani. Kwanza una malengo gani miaka 3 ijayo, 5, 1, baada ya miaka 10 ijayo. Ndoto zako hasa wewe ni zipi wewe Irene? Yaani unaenda wapi? Unataka kujipata wapi miaka 5?
Mm.
Unataka kujiona wapi miaka 3? Unataka kujiona wapi miaka 10 ijayo? Maisha yako ya uzee wewe unataka uyaoneje? Kwa sababu kuanzia hapo ndo tunaanza kutofautiana. Kusikia mtu anakuambia haviendi, na maana ameingia kwenye ndoa kweli, lakini akimsikiliza yule mtu miaka 2 aliyokaa naye, anaona kabisa yeye miaka 5 aliyojipangia kwenda mahali haipo.
Mhm.
Akijaribu kufurukuta kwenda hakuna. Anaona hapa sasa sio lazima nife, ngoja tu niwahi nikawahi ndoto zangu. Lakini kuna changamoto zingine zinakuja, pengine baada ya miaka 5 unataka ukasome, labda una degree ya kwanza, labda ukachukue labda masters, labda ukachukue PhD, labda wewe unataka kujiona msomi mmoja hapa mjini.
Mhm.
Kwa hiyo atakuja atakwambia yeye, kwa nini usifanye biashara? Pengine yeye nguvu yake ipo kwenye biashara na yeye ana maono ya biashara. Kwa hiyo atataka wewe ukasimamie biashara, ukafanye biashara, na ni kweli ukiangalia biashara italipa zaidi kuliko elimu.
Mhm.
Kwa hiyo anaona hii miaka 7 utakayoimaliza kwenye kuitafuta elimu utakuwa umekalia hela nyingi sana. Na mkiendelea kuvutana, wewe unataka kwenda huku, anaenda huku, mwisho siku atakutoa kwenye, utakosa thamani kwenye mambo mengi, ikiwemo kwenye ishu ya watoto.
Mhm.
Ataanza kuona ina maana hata watoto wangu wanapeleka sehemu ambako sio. Wewe na utaanza kuona mimi naonaga siamini kwenye biashara. Kwa hiyo naona kama watoto wangu pia watakuwa kwenye kitu ambacho mimi sikiamini.
Mm.
Ndo hapo kunazaa mgogoro. Unajua tabia ya migogoro inazaliana. Mmoja unazaa mwingine.
Mm.
Tazaa mgogoro wa huyu kuanza kuchukua dawa za uzazi wa mpango bila huyu kujua.
Mm.
Kwa hiyo kama alitamani apate watoto watatu ndani ya miaka 5 labda au 6 7, nashangaa mtoto mmoja miaka 7 hajapatikana mwingine, walikuwa wanagombana. Lakini ukimuuliza kweli mimi sioni, yani mtu wa kuzaa naye mwenyewe yuko wapi? Huo mgogoro mwingine unakaa pembeni wa mtoto. Inakuja na mingine na mingine. Kwa hiyo kuna umuhimu sana.
Mhm.
Lakini kwenye mali na penyewe pia kuna umuhimu kwamba lazima ajue vitu gani wewe unavimiliki. Apate nguvu ya kutafuta ajue. Unajua? Apate, yani kwanza mimi naona ni muhimu. Kwa sababu inawezekana wewe una nyumba yako Irene, sawa?
Mm.
Hebu fikiria unavyoweza ukahama kwenye nyumba yako, labda umeshazoea kukaa eneo kubwa, spaces wanasema mjini, eneo kubwa, space ya kutosha. Huyo mtu nayeenda naye mnaenda kukaa labda chumba kimoja tu cha kupanga.
Mm.
Mnafika na inatokea ni migogoro ipo, yani hiyo ni ukweli ipo. Mkifika wewe unaanza kumshawishi twende tukakae kwenye, ukuwahi kumwambia kama una nyumba.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku naambia twende tukapange nyumba, kwa sababu ndivyo anavyofanya.
Mm.
Yaani huo ndo uhalisia, na wao watazamaji wanajua kwamba baada sasa si ni mume wake.
Hicho ndo kinachotokea.
Sasa akimwambia ni nyumba yangu inakuwa ni shida. Kwa hiyo anamwambia twende tukapange. Haya, nenda katafute nyumba.
Mm.
Amani tu, nenda katafute nyumba. Anaenda kutafuta nyumba kubwa. Afambia hii nyumba tunampango, ametuambia mbona hii nyumba kubwa utalipa na nini? Anambia hii 150,000. Ukiangalia nyumba ya 150,000 naona hii hata 500,000 naona bado. Kwa sababu sehemu kwanza ilipo, lakini pia ukubwa wa ile nyumba. Kwa hiyo unajua mtu kitu hakiko sawa kinaingia kinatoka. Kwamba hiyo nyumba hapana, tafuta nyingine.
Mm.
Na huyu na ndoa ya kwako sasa ile wewe ulitaka utembelee ya atoe 150,000 kwa mwezi, lakini nyumba ni ya kwako wewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hilo nalo linatokea kwa ugomvi. Wewe huwezi kwenda kupanga nyumba 150,000 wakati huo nyumba ya kwako ipo pia.
Mhm.
Ungetamani ukae pale. Changamoto inatokea. Kwa hiyo kusema mali ulizonazo ni muhimu, lakini biashara utaisimamiaje? Una mbuzi wako na mifugo yako huko sijui wapi huko Kibaha. Utapata wapi muda wa kwenda kusimamia hiyo mifugo yako? Kwa sababu kwenye ndoa kuna ruksa, lazima uombe ruksa kwa mume wako.
Mhm. Sasa Damariam, katika moja ya vitu ulivyoandika pale, uliandika kuweka akaunti ya akiba kwa ajili ya siku vikishindikana. Sasa unajua mimi sijaona ubaya wa hichi kitu kwamba yani kwa nini mimi nisiweke akiba kwenye akaunti yangu au kuweka kisirisiri?
Kuweka kisirisiri. Kwanza ni kuweka kisirisiri. Achana na siri, nia.
Mm. Aha.
Nia ovu. Kwenye sheria kuna kitu kinaitwa nia ovu.
Yeah.
Nia ovu. Yaani nia yako ni nini?
Mm, mm,
Kwamba nina kweli ninawekeza UTT.
mm,
Hii ni kwa ajili labda ya watoto, ama ni kwa ajili yangu, labda tunaweka kwa ajili labda mwakani nikipata hii labda niende vacation.
mm,
Nia. Hii hela itaenda vacation.
mhm, mhm,
Ninaweka labda nafanya treasury bond, labda bondi za serikali.
mm,
Najua hii hela nachukua kwa mwaka labda mara mbili, kwa hiyo nikichukua ile ya mwezi wa 11 mimi labda inanifanya nilipe ada watoto.
Ama ninunue labda nguo za sikukuu, ama ni enjoy mwisho wa mwaka, ama niwekeze sehemu fulani. Sasa hii nia yake ni kwamba vikivurugika nina uwezo wa kwenda hotelini nikapumzika. Sie kanikuta mambo yakaharibika, alafu ikanikuta mimi sina hela.
Mhm. Kwa hiyo issue ni nia ovu pale.
Nishu ni nia ovu. Na ndio maana hata mwanzo ukisema ninakuwa na nyumba ili nisije nikakosa siku mambo yakiwa sio, nikose sehemu ya kurudi.
Mhm.
Maana kwamba wewe una nia kwamba siku moja vinaweza vikarudi. Tofauti na mtu ambaye anasema mimi naenda kwenye ndoa, naamini maisha yangu yatafanyika kule, kila nitakachokipata Mungu nijalie kule, neema zangu ziwe kule, baraka zangu ziwe kule. Ni tofauti na mtu ambaye sasa Mungu nipe mara mbili mbili, nipe huku kwa ajili ya kujipanga, lakini huku kwa ajili ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo unajenga sehemu mbili kwa wakati mmoja. Huku unatengeneza mfuko wako wa akiba in case, alafu yani wanasema what if ndoa yangu ikawa shida, what if kukatokea changamoto, what if mpaka rafiki zangu wanichangie sehemu ya wakati wa kwenda kupumzika, labda mambo yamenitight. Kwa hiyo kwa nini nisumbuke? Niwe na hii akaunti ya akiba ambayo ni ya backup kwa ajili hiyo.
Mm. Mm. Je, ni okay. Kwa mfano sasa tu hapo tuna assume kwamba ndoa inaenda vizuri, lakini huyu anaamua kuwa na hiyo nia ya kwamba mambo fulani ya kinini. Je, mambo yakiwa yameharibika tayari naruhusiwa kuweka mambo tayari naona hapa mambo sio hapa.
Ya, okay, uko kwenye ndoa tayari lakini mambo hayaendi.
Lakini unaona kabisa mwenendo wa ile kitu sio mzuri.
Wewe unatakiwa utafute rasilimali za kumaliza ule mgogoro wako, sio rasilimali za kufanya maisha peke yako bila
Mm. Mm. Yaani uweke juhudi kumaliza mgogoro.
kumaliza ule mgogoro uliopo, kwa sababu hakuna mgogoro juu usioisha. Yaani hakuna mgogoro usiokuwa na utatuzi wake.
Mm.
Yaani kila mgogoro una utatuzi wake. Na ndio maana unaona watu wanafungua labda kesi mahakamani ya ndoa, wanasikiliza kesi yao, inaisha, wanaingia labda kesi ya talaka inaisha.
Mhm. Mhm.
Ikishaisha kesi ya talaka tu, kesi ya mgawanyo wa mali labda na watoto inaweza ikaenda vizuri bila shida.
Mm.
Kwa sababu kwenye mgawanyo wa mali tunaangalia wewe umechangia kiasi gani, labda asilimia labda 40 ama kila mtu ana 50 50.
Mhm.
Sasa kutafuta sasa 50 nani achukue nini? Vinaenda tu bila wasiwasi. Changamoto ipo hiko huku kwenye kuifanya ndoa iwe, kuifanya ndoa iishi. Kwa hiyo badala ya kuwekeza kwenye kutafuta nguvu za kukufanya wewe uishi peke yako siku vikiharibika, tafuta nguvu za kukufanya wewe uishi vizuri kwenye ndoa yako.
Peke yako
Kama nilivyosema kwamba kuna vitu vitatu: nia, shauku na uwezo.
na uwezo.
Kwa hiyo kinachoshindikana ni kitu cha tatu, uwezo.
Mhm.
Uwezo wa kuboresha nia yako, uwezo wa kuboresha shauku yako.
Mm.
Shauku saa nyingine ipo, nia ipo, si ndio maana mtu unatoka kwenu unaenda kwa mume wako, lakini sasa uwezo kumudu yule mtu ambaye Mungu amekupatia.
Mm. Mm. Yule mtu. Mm. Sawa sawa. Kuna hichi kitu pia ulikiandika kuandaa hisia ili siku mahusiano hayapo usiumie sana. Hasa najiuliza kama mtu unampenda unajiandaaje kihisia ili mambo yakija kuwa magumu muachane kwa amani. Yaani unajiandaaje kihisia? Vitu gani huyu mtu anafanya?
Okay. Wanaojiandaa kihisia ni anajiandaa kutokuumia.
Yaani anakuwaje anampenda alafu huku anajiandaa
Anampenda, anampenda.
mm.
Kwa mfano, ngoja tufanye labda kosa la uzinzi labda ambalo ndo liko wazi kwa wengi linaeleweka.
Hilo hilo.
Yaani wewe ni mume wako ama ni mke wako unampenda, lakini hata ukimfumania huwezi kuumia kwa sababu ulikuwa unatarajia kwamba lolote linaweza kutokea.
Mm. Mm.
Na ndiyo maana ukikaa na mtu pengine umeingia kwenye ndoa naye, mmekaa, kama kuna kitu anakifanya mara nyingi ambacho kinaenda tofauti na wewe, yaani ukipendi, akifanya mara tatu mara nne, si unaweza ukazoea, alafu mwisho wa siku ukaona ndivyo alivyo.
Mm.
Kwa hiyo akiongea, nilijua ataongea, nilijua ataongea, nilijua tu mimi atasema, yaani mlango ujigonge hivyo, nilijua tu lazima atasema, nilijua tu kwamba Upikage chakula kitamu, mimi nilijua hakiwezi kuwa kitamu. Sitarajii mimi kula chakula kitamu, mke wangu hajui kupika. Kwa hiyo anapitisha kwamba mke wangu hajui kupika. Kwa hiyo yeye anatarajia kwamba chakula kitamu nitakula hotelini, nitakula popote, lakini kwa mke wangu nishajiandaa kula nitakavyokikuta. Kwa hiyo hata siku kikiwa kitamu hatojua kama ni kitamu, kwa sababu akili yake ni sio kitamu.
Mhm.
Kwa hiyo kama nimejiandaa kihisia kwamba anapotoka, yani huyu lazima akikutana, ushawahi kukutana na mwanamke anakwambia, yani mume wangu sketi haimpiti. Yani yule.
Mhm.
Kwa hiyo najua kwamba mume wangu sketi haitampita. Kwa hiyo nafahamu tu kwamba hata alipokuja leo inawezekana yani yeye ameshapita na wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hisia zangu haziumii tena. Sasa ukizoea kutoumia, maana kwamba na wewe kuna vitu vitapungua, upendo utapungua, kuheshimu kutapungua, na utajifunza kuishi kivyako vyako.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ushajifunza kuishi kivyako, kuna wajibu wako hutofanya. Lakini pia kuna vitu atafanya wewe hutoona kama vina thamani. Atafanya nini bwana? Yaani mtu huyo nishazoea. Nishazoea. Kwa hiyo hile ndo shida, kwa sababu kama kuna changamoto ambayo haiendi sawa, ni lazima muizungumze. Yaani asitokee mtu akakuzoesha akakwambia wanaume wote ni malaya. Kwa hiyo wewe unajua kwa sababu ni malaya hata kwangu yumo mle. Hakwambii kwamba malaya alikuwa wa kwake. Kwa sababu wewe kwako si hujamfumania.
Ndiyo.
Yaani mtu mwingine anakuambia wanaume wote ni malaya. Ama anakuambia wanaume wote ni wanyanyasaji.
Mm.
Wanaume wakikulia wanapiga.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu umeolewa na Mkuria, mume wako ni Mkuria. Yaani lile kabila. Lakini mimi wa kwangu ni Mkuria na hajawahi kunipiga.
Mm.
Kwa hiyo pengine ungetaka kusikilizia, ungeenda kwa watu pengine ambao walishawahi kuolewa nao watu. Lakini binadamu hatufanani. Kwa sababu sio kabila linalopiga, anayepiga ni mtu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe kupigwa kwako, yani usiambiwe na mtu mwingine kwamba hiki ni kibaya. Kwa hiyo zile hisia za kwamba nitapigwa, unakuwa unajiandaa kwamba siku nikipigwa sitaumia.
Mm. Mhm. Mm.
Na kwa sababu umejiandaa siku nikipigwa, yani natarajia kupigwa, siku ukichapwa kibao sasa, kumbe ni rahisi hivi, mimi nilijua unapigwa mpaka unapigwa na fimbo, labda unaambiwa lala nikucharaze. Yani utakuwa unaona kawaida kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku ni rahisi kutoka, lakini ni rahisi kuishi kwa mazoea.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, haya, wewe mwenye kutaka amani kwenye ndoa yako, hakikisha unafanya hayo mambo. Usifanye hayo mambo: kuandaa mazingira ya kuishi siku mkiachana, kuweka akaunti ya akiba kwa ajili ya siku ya mambo ya kishatindiganya, basi uwe na kaakiba kako huko. Damariam anatuambia hiyo sio sawa, nia ni ovu. Haya, kuandaa siku, kuandaa hisia ili mahusiano yako yakiisha usiumie. Lakini Damariam, sasa kama mwanaume ana misbehave namna hiyo, anatoka na wanawake wengine, yani to the extent kwamba unajua kuna namna unaona kama hajakuheshimu. Sasa si mimi naona bora tu nijiandae ili namna gani nisiumie, kwa sababu hamna kitu kinamuumiza mwanamke kama kugundua mme wake anafanya usaliti. Hamna ya aisee, hiyo sijui, labda atokee mwanamke ndo watakaosema hawaumii ndo hao wameshajiandaa kihisia kwamba bwana hii kitu ndo iko hivi, siwezi kubadilisha chochote, kwa hiyo mimi na anajiwekea uzio wa kujikinga na maumivu.
Yeah, wanajiandaa kihisia, wanajiandaa kiuchumi pia. Lakini pia kuna vitu anaviwaza, yani kuna vitu anavipata zaidi ya upendo pengine.
Lakini sasa ndo
Kwa hiyo anakuwa na vitu vingi ambavyo anaweza kuvipata kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo yupo kwa sababu kuna vitu vingine anavipata. Kwa hiyo ukiwaangalia sana, yani ukipewa muda wa kuobserve labda kwa wiki moja ukaishi nao ndani ya nyumba yao, unaweza ukajua kwamba hawa kumbe ni wanandoa nje, lakini ndani hamna ndoa. Na nyingi ni za hivyo. Yaani ndani zilishavunjika muda. Yaani ni watu ambao hawahusiani, yani hakuna hisia ya pamoja, hakuna shauku ya kuwa na mwenzake.
Hakuna shauku.
Ndio maana mume anaweza kaingia ndani, mke amekaa, kapita, akavua, akarudi, akaendelea, hakala, chakula kiko mezani, hajala.
Ni sawa, nini kimeenda? Hana hata habari.
Sio shida zake.
Hamna shauku, hamna nia. Nia inaenda inakufa. Inakufa. Kwa hiyo kwa sababu yani nia ya ndoa ipo kwa sababu kuna vitu vingine unavipata. Kuna watoto, siwezi kutoka tena. Nina watoto sasa, watoto wataonaje? Kuna dada mmoja akaniambia, mimi nilijipangia kwamba nitazaa na mwanaume mmoja tu na watoto, kwa sababu mimi nimelelewa na mama peke yake. Najua nilivyomkosa baba, kwa hiyo sitaki watoto wangu wa experience kile nilichokipata. Kwa hiyo niko tayari kuvumilia chochote. Kwa hiyo hapo hamna ndoa.
Ila kuna circumstance.
Ndoa yani ilishakufa muda. Yaani kilichobaki ni huyu mama anajitahidi kuwaridhisha watoto wake wasije wakalelewa, akawalea yeye wakapitia changamoto kama alizozipata yeye. Kwa hiyo watoto wake ndo anaweza kuwafanyia, yani ukiupima ule upendo upo kwa watoto kuliko mume, ambao ndo ndoa nyingi zilizopo. Lakini tupo kwa ajili ya hela. Kwa sababu unajua kuna opportunities, kuna fursa zinakuja kupitia huyo mume. Kwa hiyo unajua nikitoka hapa stoboi. Kwa hiyo bora hapa niendelee tu kuwepo, lakini mapenzi yalishakufa muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku yani wakiitwa walioolewa ni kama uende, ni kama usiende.
Uelewi yani.
Uelewi yani kama ya kwako iko mahali gani. Yeah.
Haya, Damariam, sasa nakurudisha kwa vijana wetu hawa. Sijajua kisheria imekaaje, lakini natamani kujua ni vitu gani kijana anatakiwa kuepuka ili asitapeliwe ama asione kama anatumia zaidi kwenye hayo mahusiano.
Mm.
Nazungumzia nini? Kuna watu wana tabia ya kusomesha wapenzi wao, kuna watu wana tabia ya kuanzisha biashara au mradi fulani na mwanamke ambaye anampenda lakini hawajaoana,
Mm. Mm.
anatia mpunga pale, anaingia miguu miwili, afu mambo yanaharibika, inakuwa sasa ni changamoto kuweza kurecover mtaji wake kama aliweka au kuweka nini.
Mm.
Sasa sijajua kisheria hii imekaaje.
Ah, okay.
Nazungumzia kwa nafikiri kwa ndoa iko wazi, ila kwa hawa mtu ni mtu tu na mpenzi wake, yaani ni mtu tu na mpenzi wake.
Kwa ndoa iko wazi.
Huyu akaona mpenzi wangu mimi hana elimu, ngoja nimpeleke amalizie chuo kikuu. Umeona, dada anamaliza chuo kikuu anagundua huyu jamaa aliyenisomesha mimi bwana hanifai.
Haviendi.
Au unakuta huyu anaona wamekaa na mwanamke amemuelewa, amemuona ana akili, akasema tunaweza tukaanzisha kitu pamoja, kwa umoja wao wakaanzisha jambo. Halafu imefika huko mbele mambo yakawa ndivyo sivyo, lakini huyu tayari ameshaingia mzima mzima. Hii imekaaje kisheria? Na wewe kama mtatuzi wa migogoro hapo mtu unamsaidiaje?
Ah,
Tuanze na scenario ya kwanza ya huyu kumsomesha.
ya kumsomesha. Kisheria ipo kuanzia kwenye uchumba.
Uchumba kwa maana ameshafika.
Uchumba kwa maana anaweza asiwe kuna hatua wameshafikia ya familia kutambuana. Ndio uchumba kisheria unapoanzia kwamba ameshakuja kwetu, wazazi wanamjua, ameshata sijui ni barua, ameshatoa mahari. Kwa hiyo kila mtu anafahamu huyu ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo yeye pia ameniweka mimi siwaruhusu, kwa sababu uchumba si unafunga. Uchumba unafunga mtu kuja kuchumbiwa tena. Kwa hawezi kupata mtu mwingine. Yaani huwezi kutuambia wewe huyu mtu alikuja kwenu ama ulikuja kwetu alafu leo niambie umepata mwingine. Kwa hiyo kama hizo mali zilianzia kwenye uchumba, kama kuna vitu vilitolewa wakati wa uchumba, sheria iko wazi, anadai mali zake.
Yaani kwa
Kama ulimsomesha anadai kwamba nilimlipia mahari, ni mchumba wangu, ameenda shule akiwa mchumba wa mtu, na ndio maana nimepata mamlaka ya kulipa elimu, kulipia elimu yake, nikiamini kwamba itakuja kutusaidia kama familia, kwa sababu tayari alikuwa ni mchumba wangu. Kwa hiyo nimpeleka ili turudi, huyo ni mchumba.
Lakini lazima awe mchumba.
Kwa hiyo kwa mchumba sasa ina maana ataenda kudai fidia yake. Sasa kama nilivyokuwa nakwambia behind the scene kwamba ikiwa habari za fidia hapo, inawezekana ikawa alilipa labda ada ya milioni 4, lakini kwenye fidia sasa utaongeza na vitu vingine, muda ulioharibu, hisia zilizovunjika na vitu kama hivyo. Kwa sababu kuna specific na general damages.
Haya, tuje sasa kwa mfano huyu kijana kwa mfano wameshirikiana na huyu mwanamke hawajaoana na wala hawajafika kwenye uchumba. Kwa sababu ni mambo yanatokea ujue Damariam kwenye jamii.
Ndio yaliyoko mengi kuliko uchumba.
Sisi tunaojiweka front kuzungumza na vijana, basi Wanauliza alafu unajikuta unasema he, sasa hii mbona imekaa vibaya. Kwa hiyo kijana yeye kaanzisha biashara, katia mtaji wake labda milioni 10. Umeona bana? Alafu labda biashara iko, huyu akasema tutatumia jina langu, TIN number si lili, wakatumia ya mwanamke. Lakini yeye ndo amefinance, amelipa kodi pale, ameweka biashara, yani maisha yanaenda. Lakini baadaye mambo yakaja yakavurugika mbele. Wakaona kama hawawezi kuendelea kuwa pamoja. Lakini sasa huyu kijana ni kama mwanamke anataka kama kumdhulumu haki yake. Kwa hiyo sasa hapo huyu anasaidika vipi?
Hivi anakuwa amemdhulumu kweli, kwa sababu vinavyofanyika kwenye mapenzi mna exchange nini? Yaani najaribu kujua unapotaka kumsomesha mtu ambaye yupo na wazazi wake, yupo chini ya wazazi wake, kazi za wazazi wake, yaani wajibu walionao wazazi wewe ukaamua kuvaa, unatarajia nini? Yaani wewe ulikuwa ni nani mpaka ukamlipia ada? Ulikuwa ni nani mpaka mkafungua biashara kwa tini yake? Kwa sababu mwisho wa siku mnatakiwa malizane nyinyi wenyewe, na kama ni kudai, umdai kama mtu mwingine wa kawaida, kwa sababu hamwezi kusimama mahakamani kama mnasimama, hamwezi kusimama kwenye mahakama za familia, nyinyi sio wana familia na sio wanandoa. Kwa hiyo ukiamua kuwekeza, utambue tu kwamba ninawekeza kwa ajili ya hiki ninachokipata sasa hivi. Yaani changamoto yetu sisi tunawekeza tukitegemea. Usiwekeze ukitegemea. Wewe wekeza ukiwa unajua kabisa return yake ndo hii sasa hivi. Yaani ile raha anayokupa leo ndio wewe unawekeza kwenye shule yake. Kwamba si amenifurahisha leo, si tunaongea leo, si tunacheka leo, tunafurahia leo, unajua mapenzi, unajua mambo mengi yanafanyika.
Kalo.
Kwa hiyo yale sasa ndio wewe unatolea. Lakini kusema eti tutakuja kudai, mimi huwa nawashauri kama kwa sababu tunatofautiana. Kuna mtu mwingine kweli ukikaa naye anakupa akili nyingi, yani ama ana uwezo wa kupita na nini, fursa kede kede. Kama kuna kitu ambacho unatamani kije tena, upate faida, una maslahi nacho, wekeni tu makubaliano ya kawaida. Weka tu makubaliano.
Kwa maandishi.
Si milioni 10 unampa mwanzishe biashara. Wekeni tu makubaliano kwamba sisi tunakubaliana hivi, siku ukivunjika tutafanya hivi, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, tutaenda mahakama gani? Wanasheria si wapo, mdraft vizuri, mnaweka. Lakini huwezi kusema namsomesha ili nije kumuoa. Hakuna makubaliano namna hiyo. Yaani kwamba nalipa ada alafu aje, unaweza ukasema tu nampa milioni 4 alipe ada, atanirudishia baada ya miaka 3. Hayo naweza kama makubaliano. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na hela na anataka kwenda shule. Kwa hiyo mimi nampa hii hela, hatakuja kuirudisha. Sasa irudishaje? Ndio mtaweka makubaliano. Lakini huwezi ukampa mtu makubaliano, wewe utampeleka shule, yeye akirudi umuoe. Yeye akihairisha haolewi tena. Kwa sababu jambo moja linaanza lingine. Unajua anaweza kaenda shule alafu akapata fursa kule. Takiwa aende akaunganishe na kingine, akaunganishe na kingine.
Ndiyo.
Kule alikoenda Uingereza akapata na mtu mwingine. Ama akahairisha haolewi. Anaweza akahairisha siolewi tena, maana si ndoa na yenyewe ni unaweza mambo ulionayo mengi akakufanya usiingie kwenye ndoa. Kwa hiyo pia na vijana wetu hilo walijue kwamba sasa hivi ndoa yani nadhani ni jamii imepiga hatua kwamba mambo mengi yanakuwa yanajulikana, taarifa ziko wazi, watu tumepewa uhuru wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu akaamua siolewi tena leo, nitaolewa baada ya miaka 5. Utamsubiri? Huwezi kusubiri.
Je, Damaria, mnalizungumziaje swala la mwanamke kumpa mwanaume pesa? Maana tumezoea pesa labda ana finance mwanaume. Ila kuna scenario ambazo mwanamke anaweza kampa pesa mwanaume. Kwanza wewe unalionaje hilo swala?
Mimi nisichokipenda kwa wanawake na ninawaambia wasikie, sipendi kujivalisha ngozi ya kondoo. Yaani wanawake tunawapa hela wanaume afu tunalalamika. Yaani anampa akiwa na mapenzi kabisa, alafu anataka yani like nakupa ili usiende kwa wengine. Siku akimkosea tuna hasa kumkuta na wengine. Mimi huyu anamvalisha, mimi huyu anampa hela. Biashara yake ni kwani wewe ulikuwa unamzuia asifanye hayo?
Ni
Kwa hiyo kumpa hela, mimi ninaweza nikampa hela mume wangu ama mchumba wangu, lakini
Boyfriend.
Sitegemei hiyo hela. Yaani nikimpa, sitampa nikitarajia ile hela imzuie yeye kufanya mambo ama izuie udhaifu wake. Yaani kwamba nafunga, yani hapa, yani ndo nafunga. Nafunga huyu asije akakutana na mwingine, yani milioni 10 nafunga. Mimi nampa kwa amani. Akale anavyotaka, akitaka kumpa mama yake ampe, akitaka kumpa wachumba wake wawape.
Na ndivyo ilivyo, tunawaza hivyo.
Kwa sababu
Ah, wewe we. Akitaka kuwapa wachumba zake, anawapaje sasa?
niliwahi kumsikia mtu mmoja, sio alikuwa Deus Kambi, anaiongeaga vizuri hicho kitu, ndio alisema, yani mwanaume unavyompa hela wewe, yani kama unampa unampa unampa, yeye atafuta wengine wa kuwapa, kwa sababu sio maumbile yao.
Mm.
Na mimi najifunza wanaume hawajaumbwa kupewa, na ndio maana mwanaume akiwa anakupa anafurahia sana.
Mhm. Mhm.
Yaani kile kidogo chako anacho, kidogo chake anachokupa. Mimi naweza nikajinunulia mimi mwenyewe simu labda ya gharama labda milioni 4. Lakini atajisikia vibaya sana kama atanipa yeye simu ya 120,000 nikaidharau.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio maana kwenye ndoa kuna kitu kikubwa sana kujishusha, ambacho kinatushinda. Yaani kushusha zile level ambazo unaweza yani ukaingia viwango vyake kama nakuzidi. Na tunakuja ule umuhimu wa mwanaume kuwa anakuzidi vitu vingi. Ikibidi hata hela akuzidi, ili usimpe akupe. Sasa wewe ukinipa 10,000 mimi nakulaga kwa siku 40,000 50,000, Irene, si nitaona ni ndogo tu.
Mm.
Mimi 10,000 pengine ndio chai tu.
Mhm. Mhm.
Labda mimi wewe utanipa tu 2,000 utaona ni nyingi kwa sababu wewe uwezo wako ni daradara.
Mhm.
Mimi gari yangu naweka mafuta kwa siku labda 30,000.
Mm.
Una. Kwa hiyo ni vizuri kwenye kutafuta ambaye amekuzidi. Mimi naona hivyo. Na ninaona kutokana na uzoefu.
Mhm. Lakini sasa ndo nimempenda, lakini ndo hana sasa, nafanyaje sasa? Lakini ndo ulicho, yaani umeongea kitu kizuri sana. Watu wanatoa, mwanamke akitoa pesa anatoa akidhani kwamba anafunga mapungufu ya yule mwanaume, kwamba ndo hataona
Subutu.
mwanamke mwingine atampenda yeye. Ndo maana akifanya kinyume na pale, akagundua labda anamsaliti au nini, anaanza kumsuta kwamba yani wewe mimi nakuzalisha, nakuvalisha nguo, nakulisha, sijui nakufanya fanya nini, nakufanya fanya nini, kwamba kumbe zile yeye kwenye nyuma ya ubongo wake alidhani kwamba itamfanya yule mwanaume afanyeje, akae kwake, asitoke kwenda kwa mwanamke mwingine.
Yaani ni ngumu. Kwanza hela ya kupewa haikujengei. Yaani hela ambayo inakujengea umiliki ni ile ambayo umeitafuta mwenyewe.
Mm. Mm.
Hela ya kupewa na hasa kwa wanaume haioni kama ni hela yake, kwa hiyo anaitumia shagala bagala tu.
Mm. Mm.
Aliyoitafuta yeye. Ataihesabu moja mpaka senti ya mwisho. Lakini utashangaa waliokuwa wanamdai anawalipa, ambaye alimuomba anampa. Siku mbili hana hela. Kwa sababu kuna kulalamika, wanawake wengi wanalalamika, nampa hela ni haikai, yani ukimpa 50,000 siku moja inaisha. Mbona hii ya kwake hatumii hivyo? Hatumii hivyo kwa sababu sio ya kwake. Yaani uchungu nayo hana. We mwache akatafute.
Kwa hiyo tutoe tusitoe?
Tusitoe. Tusitoe. Mimi na kabila langu nashauri tusitoe. Jamani, smart wives, tuache wanaume waishi kwa sababu wao si ndio wamekuja kutoa mahari, labda waliojitolea mahari.
Mhm. Watuhudumie.
Lakini mimi kitendo cha mume wangu kuja kunitolea mahari, smart wives, wacha mume ishi kwenye vigezo vya mume wako.
Mm. Mhm. Mm.
Na kama ukiipata usimpe, weka mezani, wacha tupange tutafanya nini, na usimsimange.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Maana vingine ni nini? Unampa alafu unamsimanga. Unampa alafu unamsema kwa shoga zako, unampa alafu unaenda kumuongelea kwa watu.
Kwa hiyo sasa kama mwanamke huyu anafanya kazi, pesa yake inaenda wapi sasa? Yeye ya mwanamke.
Ya mwana inaletwa mezani, inapangiwa vitu vya kufanya.
Mm. Kwa pamoja.
Inaletwa mezani, inapangiwa vitu vya kufanya kwa pamoja.
Mhm.
Sasa hivi tufanye nini? Sasa hivi tunatakiwa kununua furniture. Tusinunue furniture kwanza. Unaonaje sasa hivi tusi pale kwenye kawanja pale kuna kawanja kanyuma tusinunue tukaongeze. Tusifanye hivyo. Unaonaje badala ya kumpeleka labda mtoto hii shule, kuna shule fulani hivyo. Yaani ipangiwe cha kufanya.
Mhm.
Nisikupa zifu na kuonga akafanye vitu yeye mwenyewe aipangie matumizi.
Mm.
Ilete ijenge vitu kwa pamoja. Hata hivyo usitegemee eti hilo litamfanya yeye asiwe kwenye udhaifu wake. Inawezekana kabisa. Akatoka hapo mkapanga, ukanunua nyumba yako ikafanya vitu vingi tu, kwa sababu kama unapata mshahara mkubwa tunategemea kwako ndio ifanye vitu vingi. Baada ya hapo na yeye akawa kwenye udhaifu wake pia, ukamfuma na mwingine, ukamkuta yeye mwenyewe hela yake yeye amefanyia watu wengine. Kwa kuna kitu kingine tunalalamika, labda amemsomesha mtoto wa dada yake.
Mm.
Unasema mbona sasa sisi hatujengi, anasomesha watoto wa dada zake, wewe wana baba zao, si waambie baba zao walipe. Yeye mwenyewe kuna namna anavyohisi akiwasomesha watoto wa dada zake. Kwa hiyo pia anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuishi kwa amani sana, ile kwamba nipo kwenye ndoa, mambo yataenda kama ambavyo yapo. Yeye huyu atafanya anavyotaka, mimi nitafanya ninavyotaka, lakini tunapoishi kwenye habari za familia, basi tutakuja, tutaweka hela mezani, kwa wanaofanya kazi, kwa wanaofanya biashara, tutafanya kitu kimoja. Pale ambapo itaanza kila mtu kutengeneza vya kwake, ndoa inakufa. Pale pale, yani wala yani pale pale, kwa sababu kila mtu akianza kufanya vya kwake, tutaanza kujificha.
Mhm.
Tukianza kujificha, tutaanza kusema sasa hivi unajua ninaenda mahali fulani, kumbe siko unakoenda. Naenda kwa shangazi, kumbe naenda. Na yule naye na wewe huyo. Kwa mwisho wa siku ule muda wa kukutana kama wanafamilia unakosa.
Mm.
Mkirudi chumbani, labda umeingia chumbani, wewe unawaza ulivyokuta kule mbuzi 10 wamekufa shambani.
Mm.
Natolea mfano wa mbuzi kwa sababu nilianza nao tangu mapema. Mifugo sijui kuku wamefanyaje.
Mm.
Alafu yeye anawaza alivyolipa ada ya mtoto wa dada yake amefeli.
Mhm.
Sasa itakuwaje? Lakini mimi sijui kama anawaza ada ya mtoto wa dada yake, yeye hajui kama anawaza kuku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu sasa mbona yani mshangaa muelewani yani. Huyu akiongea hiki atajibu vibaya, huyu akiongea hiki atajibu vibaya.
Mm.
Mwisho wa siku ngoja tunyamaze tu basi ili tuende sawa. Mwisho wa siku najikuta miaka inakata, mahusiano hakuna, lakini ndoa ipo.
Sawa sawa. Sasa kwa mfano mwanaume huyu ambaye alikuwa anatoa pesa, anakuhudumia, kipato chake kikayumba. Huyu nafasi ya mke mke pale anatakiwa akae kwenye nafasi gani?
Okay, sheria ya ndoa imesema wazi, mume atatunza mke wake, japo wanaharakati wapo kwenye wanailalamikia sana, wanasema ina ubaguzi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini mume ndo atunze mke? Lakini mpaka sasa sheria ya ndoa inasema hivyo kwamba mume atamtunza mke wake mpaka pale ambapo mume amekosa uwezo wa kufanya hivyo, sasa mke atafanya. Kwa hiyo pale ambapo mume wako anakosa uwezo wa kukutunza, na kukosa uwezo sio mpaka awe amefilisika.
Mm.
Inawezekana kile kiwango ambacho alikuwa nacho kimepungua kidogo.
Mhm.
Maana yake kwamba wewe kama kipo unatakiwa ujazilizie ili muweze angalau kukaa na ile status ambayo mlikuwa nayo.
Mhm. Kuendana na kasi ya maisha.
Kwa hiyo hiyo ndo kanuni tunatembea nayo kwamba anapoyumba mwanamke anaingilia, na ndiyo kanuni ya jumla kwamba ndoa ipo kwa sababu hiyo, tunabebana kwenye udhaifu, lakini pia tunajaziliziana pale ambapo panapungua. Kwa hiyo akipungukiwa ni lazima umsaidie, japo imekuwa tofauti, ni lazima yani anapopungukiwa ndo madhaifu yanayo. Alionga yote, alikuwa na hela nyingi huyu, alikuwa sijui afanye hivi, ndo maana kazi kafukuzwa. Hiyo nimeshapita. Kilichoko hapa ni kwamba huyu mtu ana kazi kwa sasa hivi, tunze mume wako mpaka akipata kazi.
Mm.
Lakini angalizo la ziada nilikuwa nimesahau, mwanaume akikosa kazi pia tuna tabia ya unatamani afanye kile ambacho unakiona ni chepesi.
Mhm.
Unaona, nikufungulie genge,
Mm. Mm.
si uende shambani kwenye mifugo kule, chukua ile, leta hapa tujue utafanya biashara gani. Kumbuka huyo mtu miaka yote sijui mingapi 20 ameajiliwa labda sehemu fulani, anaamka asubuhi ni AC mpaka saa 12 akitoka kuja kumpanga yeye akaende kufungua genge, aiseni mtihani.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe una hela alafu unapanga kazi za kuvaa tai. Huku mambo hayaendi hivyo. Yaani unakuta sasa mwanamke badala ya kumfariji anabadilika kuwa adui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wewe unatamani upangie ratiba fulani alafu zile ndo aende. Kweli hivyo vitu ambavyo unaviweza kufungua genge, kuchoma vitumbua, kuuza mandazi. Wewe una hela unadharau kazi. Sasa sio hiyo. Si lazima umtengeneze ufahamu taratibu ili aweze kuhama kule ofisini alipokuwa, kwenda kufiti mazingira ya kukaa mtaani akapika mandazi.
Mm. Mm.
Mimi nachoma mandazi, si akauze ile mikate nini, enda katembeze.
Mm.
Sio rahisi. Kwa lazima uvae viatu vyake kufahamu kwamba huyu ni wa taratibu, kumtoa kuamka asubuhi akaoga akaondoka, na kuamka asubuhi akaanza kusambaza mandazi mtaani. Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi kumpa mtu hera yako, ama sio rahisi kusema
Hiyo kweli umeongea kitu kwa sababu mwanamke anatamani kusaidia pale ambapo mume wake ameyumba au hana kazi, lakini umeongea kitu hapo kwamba kumbe kumsukumia kwenye kile ambacho unaona ni rahisi kwako, ni wewe unakuwa ni wewe si yeye, kwamba ngoja tu tuanzishe Uber.
ni wewe. Hey, kwani hiyo sina amka tu asubuhi unaenda kwenye Uber, tuanzishe Uber.
Tuanzishe Uber. Tuanzishe Uber. Kwa hiyo sasa hapo tunatakiwa tufanyeje? Tumsapoti how? Yeah.
Mnakaa upya kuangalia sasa, kwa sababu tuna uwezo, unajua tuna uwezo tofauti. Pengine unachokifanya wewe mimi sikiwezi kukifanya. Kwa hiyo tuna uwezo tofauti wa kufanya vitu. Kwa hiyo hiyo Uber unayoisema, anajua kuendesha gari akaendeshe Uber. Mimi nitamtafutia tu leseni, sio class C, sio vitu gani.
Na gari unamnunulia.
Na gari na kununulia. Alafu yeye ndo kwanza anaipaki na anaenda kwenye mambo yake mengine kupiga story. Kwa hiyo ambacho takiwa kufanya, kukaa naye kumuuliza yeye anaweza nini. Anafikiri angeweza kufanya nini. Kitu gani anaweza kufanya. Kwa hiyo analeta yeye mwenyewe ndo aseme mimi naweza Uber.
Anatakiwa awe yeye.
Mimi mwenyewe naweza kuuza mandazi. Mimi mwenyewe ndo naweza kufanya hivi. Na akisema kuna michongo nasikilizia huko, mpe nafasi akasikilizie. Acha akasikilizie, pika mle. Kwani wewe si amekupa hela siku zote?
Sasa hiyo michongo, unajua Damariam, hiyo michongo inaweza isitiki miaka 5 baadaye. Bado yupo tu anasikilizia michongo ujue.
Hivi unafikiri ndoa ni kitu kidogo? Ndoa ni kitu kikubwa. Yaani ukinyanyuka kwenda kuolewa.
Miaka 10 inakata hivi hivi bado mshikaji anasikilizia michongo.
Haili ni kuolewa ni kujitoa. Yaani ukiona mtu amevaa shela tunamvalisha gauni jeupe anaenda, ajue kabisa kwamba yaani anaenda kusacrifice, kujitoa moja kwa moja kutoka kwenye maisha yake yeye ambaye angeyataka kwenda kwenye maisha ya mtu mwingine. Wakati huo akipambana kuhakikisha kwake anabana na ya huyu anaenda. Kwa hiyo ukisema siwezi kumvumilia miaka 5, angeumwa miaka 10. Mimi wanawauliza pale wakija kwenye dawati la ushauri wa kisheria kwamba wewe unasema hii miaka mingapi uwezi? Angeumwa pa kapigwa stroke forever. Ajafa lakini yupo hapo. Unatakiwa muandae uende urudi, ungeweza usingetoboa. Utoboi. Akaumwa miaka, na hapo labda mtu amepangiwa kuishi labda miaka 100. Anapigwa stroke miaka 45 tu. Kwa hiyo wewe una miaka 55 ya kuuguza huyo kiumbe. Ananyanyuka, anatembea, anafanya mazoezi, anarudi, hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya chochote. Unamfanyaje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviwaza vinakupa hata uwezo wa kumwachia tu mtu. Ili mradi ni mume wako. Ujue mume, mke lazima umvae hapa. Ndio maana nikasema shauku ya kufanya maisha siku zote mtakazoweza kuishi. Kila siku unatafuta shauku mpya. Kila siku unatafuta sababu za kuwa wote.
Alright, dada Mariam, tumekuelewa, umetupiga za uso sana leo. Alafu au basi. Basi tufanye nikuulize swali la mwisho kwa ajili ya faida ya vijana, kwamba kwa sababu wewe uko kwenye mambo ya utatuzi wa migogoro, labda wanandoa au watu ambao wako kwenye mahusiano, vitu gani wazingatie ili wasiingie kwenye migogoro ya hapa na pale? Unajua kuna watu lazima kila siku wagombane. Yaani imekuwa ni yani wasipogombana atajiuliza mtu, hivi imekuwaje leo, mbona hatujagombana? Yaani imekuwa ni kama kawaida kwao kugombana. Yaani kugombana ni kawaida kiasi kwamba wasipogombana wanaishangaa amani. Imetoka wapi? Imekuwaje leo?
Yeah. Kuna kanuni kuu kama sio tatu basi ni nne. Kanuni ya kwanza ni kujifahamu wewe. Lakini kuna vitu ambavyo wewe huwezi. Inawezekana umwezi mtu anayeongea sana. Inawezekana umwezi mtu mkimya sana, utamwona na kujeulia. Inawezekana huwezi kuamka haraka haraka, kuamka kwako taratibu saa moja moja. Yaani kuna vitu tu ambavyo wewe kwako ni udhaifu na una nguvu yako mahali fulani. Kwa hiyo lazima ujijue. Kwenye maisha ya kawaida mimi ni vitu gani ambavyo navikosa, ambavyo ni vitu vya msingi kabisa. Tukisema time management, kila mtu lazima uende na muda. Lakini wewe ishakushindaga. Yaani lazima uchelewe dakika 10. Lakini kuna kumfahamu huyo mtu ambaye unahusiana naye. Yeye Ana vitu gani ambavyo akifanyiwa anaviona kama makosa? Ni vitu gani ambavyo anaweza kuvivumilia? Ana tabia zipi ambazo wewe huwezi kuzivumilia kabisa?
Mm.
Yaani wewe mtu wa hivyo umuwezi. Kuna tabia gani ambazo wewe unaishi nazo lakini zinakukera? Ni zipi? Kwa hiyo lazima ufahamu ili msikwaruzane. Lakini lazima uwe mnafahamu utatuzi, namna ya kutatua migogoro yenu. Na ndio maana kila mkataba huwa unaandikwa namna ya utatuzi wa mgogoro. Tutaenda mahakamani, sio tutatumia usuluhishi na upatanishi, sio tutatumia njia gani, hivyo. Kwa hiyo hata huku kwenye mahusiano hakuandikwi ndio, lakini muwe mnajua kwamba mimi mgogoro wangu na utatua kwa namna hii. Naenda kanisani nikishamuomba Mungu imetosha, naenda msikitini, ninaongea naye. Kuna mtu mwingine mkigombana yeye anataka muongee. Mtu mwingine anataka umpe muda kabisa, yaani apumzike wiki nzima hajaongea hilo jambo, ndo baadaye aje. Kwa hiyo huyu wewe ulionaye ni wa nini? Kwa hiyo lazima ujue kwamba yeye ni wa hivi, mimi ni wa hivi. Lakini yeye utatuzi wake wa migogoro ni akishaongea kamaliza. Mimi simalizi mpaka nilichokitaka kibadilike. Yaani kama ni ugomvi, ni kuto labda kugonga mlango, labda mlango ukifunguliwa usijibane sana. Basi ili changamoto iishe, ni lazima hilo tatizo la kugonga huo mlango liishe.
Mm.
Sasa huyu mtu afundishiki haraka. Ni kesho tu utauacha wazi, kesho kutwa utauacha wazi, kesho kutwa utauacha wazi.
Mm.
Kwa hiyo lazima ufahamu ili unapoingia kwenye mahusiano na mtu awe ana vichache ambavyo wewe utaenda kuvivumilia. Asiwe na vingi au vyote.
Mm. Mm. Kwa hiyo nijifahamu mimi na yeye, afu unajipimia, je, nitawezana?
Umfahamu yeye. Unajipimia nitawezana. Kwa sababu kama mnagombana ni uchumba, ni mapenzi.
Mm. Mm.
Ndoa si siku ya kwanza tu, ya pili, honeymoon.
Fire tayari.
Honeymoon tu mnaachana.
Hivi alafu nikuulize swali la kizushi. Hivi kuna unadhani ni sahihi migogoro ikitokea kwenye ndoa kukimbilia kwa wazazi ili kutatua ule mgogoro?
Wazazi hapana.
Kwamba kidogo tu ushapiga simu, mama leo hivi na hivi, amelala nje, amerudi saa ngapi ya usiku, yaani
Sio kidogo tu, kwa wazazi hapana. Kwa wazazi hapana. Unajua wazazi wana interest, eh?
Mm.
Yaani mi baba yangu hawezi kuwa tayari kuniona mimi yangu akinifanyia mambo ndivyo sivyo.
Mhm, mhm.
Lakini ukumbuke kuna mambo unaweza kumwambia mzazi, kuna mambo hautoweza kumwambia mzazi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unajenga mgogoro mkubwa zaidi kuliko uliokuwepo. Hii Irene nakwambia kwa ukweli kabisa, wazazi huwa tunawadanganya. Yaani ni hivi, nakupa mfano, ashakumsimatusi, unakuta mgogoro labda ni kunyimana unyumba.
Mhm, mhm.
Mgogoro ni mwanaume anataka kinyume na maumbile.
Mhm.
Tuseme migogoro kama hiyo miwili.
Mm.
Huwezi kumwambia baba yako hivyo vitu. Ila utakuja utamwambia kile kilichotokea cha mwisho. Mlipigana, kusema alinipiga.
Mm. Mm, mm. Nishakuelewa.
Alikutukana, alinitukania mamangu.
Mm. Mm.
Alikufungia nje. Mgogoro ulizidi pala, toka akakubaluza mlango akakuondoa.
Mhm.
Akakufukuza kitandani, hivyo utamwambia.
Mm.
Lakini hicho utakiruka. Hawezi kutatua mgogoro wako. Kwa sababu hajui kilicho wafanya mgombane.
Kwa hiyo ni kama unapandikiza chuki kwa lugha nyingine.
Isiyokuwa na maana halafu.
Mm.
Lakini pia unaingiza watu kwenye ugomvi ambao hawapo, afu hawezi kukusaidia. Kwa sababu hakuna mzazi atapenda mtoto wake asumbuke.
Mhm.
Kwa hiyo atatamani awe upande wako tu. Kwa hiyo mgogoro mzuri unatatuliwa na watu ambao hawana upande.
Mm.
Hawana upande kabisa. Kama kweli nyinyi mmeshindwa, watu watatuzi wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Mm.
Mgogoro wa kwanza utatuliwa na wewe mwenyewe binafsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unakaa unajiwazia, unaona tunakoenda na huyu mtu ni mbali kuliko hapa.
Mhm.
Natakiwa nijishushe niwe hivi. Ukamsimulia mtu peke yako tu.
Mhm.
Akakwambia wewe tabia yako hii ni changamoto, tabia yako hii ni changamoto, ili liendane nalo hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaumaliza. Lakini namna nyingine ni nyinyi wawili kukaa mkayamaliza. Namna ya tatu ni mtu wa tatu ambaye tena hawajui. Ndio kwanza kawaona.
Yule atasema ukweli.
Yule atasema ukweli kwa sababu atawakalisha wote wawili, atamjua mmoja mmoja pia.
Ndiyo. Mm.
Akirudi tena na nyinyi ataambia hiki na hiki akiendi hivi, hiki na hiki akiendi hivi.
Mm.
Na huyu atamwambia changamoto zake kwa peke yake, na huyu changamoto zake kwa peke yake.
Sawa sawa. Kama kuna mtu alikuwa anasumbuka na mgogoro, basi naamini Ushapata dawa ndugu yangu hapo, umepata dawa vizuri kabisa. Huyo anaitwa Mariam Kisimbe, ni mtatuzi wa migogoro. Hilo lilikuwa ni eneo lake na umeona namna gani ameweza kulidadavua kwa uzuri kabisa, lakini ni mwanasheria huyu. Kwa hiyo kwa sababu amebobea kwenye haya mambo, ina maana ukimtafuta wewe kama ni kijana unasumbuka na mahusiano, basi anaweza si tu kukushauri, lakini akakushauri pia kwa upande wa kisheria. Kwa hiyo dada Mariam yeye ni visionary wa Smart Wives, eh?
Yeah.
Smart Wives. Kule unawafundishaga nini kwani?
Kwenye Smart Wives na tunafundishana. Tunafundishana, tunapata experience, uzoefu kutoka kwa kila mtu, tunafundishana vitu vingi, tunafundishana tabia, emotional intelligence, tunafundishana ujasiriamali, tunafundishana biashara, kazi, malezi, tunafundishana namna ya kuishi na wakwe ni changamoto, tunafundishana namna ya kuzimudu familia zetu, na sana sana tunafundishana namna ya kuepuka watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu haya yote tunayapata kwamba wewe upo kati ya watu ambao wao hawaioni ndoa, yani hawaithamini ndoa, hawaoni ndoa kama kitu chao.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ukiwa katikati yao, mwisho wa siku naona changamoto, utaona mbona kina fulani wanaishi. Kwa hiyo huku sisi wote lengo letu ni moja.
Mhm.
Hakuna ndoa ya mtu inayovunjika.
Mm.
Yaani hakuna ndoa ya mtu itavunjika.
Mm.
Kwa hiyo akija tunazungumza, mimi nitazungumza, atazungumza, mwisho wa siku yatakuwa tunaelewana na mambo mengine yanaenda.
Mm. Na hapo hapo tuambie, mtu akitaka labda kuwa sehemu ya Smart Wives, kuna vigezo vinaangaliwa ama anakupata vipi kwa kumalizia programu yetu hii?
Okay. Yeah, Smart Wives ni muungano wa watu ambao wana maono ya ndoa. Kwa hiyo lazima awe ni mwanamke, lakini awe ni mke wa mtu.
Mhm. Mhm.
Lazima awe na ndoa. Hicho ndo kigezo muhimu. Kitu cha pili, awe tayari kujifunza, asije kutuondoa kwenye lele ambayo sisi tunaitaka. Sisi sio wanaharakati.
Mm.
Sio wanaharakati.
Mm.
Hatupingi ndoa. Kwa hiyo akija tu na mudi zile tunamshusha, tunamwambia hapa sio, hapa tunaenda hivi na maisha yanaenda.
Mhm.
Kwa hiyo kigezo kikubwa ndo hicho, lakini akitaka kujiunga na sisi ananitafuta mimi mitandao ya kijamii Mary Kisimbe au Smart Wives itatokea, lakini Mary Kisimbe TZ atanipata pale 0686 28 57 59. Pia tunapatikana pale, tutazungumza na ataweza kuwa mmoja wetu.
Mm.
Lakini muno tunatatua migogoro, tunajifunza utatuzi wa migogoro ya ndoa zetu.
Asante sana kwa muda wako siku ya leo. Asante sana pia kwa muda wako wewe ambaye umechukua muda wako kututizama siku ya leo kipindi kizima. Ninaamini haujatoka bure, lakini kama wewe ni muumini wa fikra chanya kwenye ishu nzima ya ndoa au mahusiano, hata maisha kwa ujumla, basi jukwaa hili linakufaa sana. Make sure umesubscribe, nifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii Irene Kamugisha underscore Instagram, Irene Kamugisha Facebook, X pamoja na TikTok. Unaweza ukakutana na mimi huko, una changamoto unaweza ukaileta, tutakuja hapa mezani, tutakuletea walimu wazuri, alafu mambo yatakuwa yanakwenda vizuri sana. Naomba nijue mawazo yako unayotuwazia kwa habari ya kipindi hiki kwenye comments, ili tuweze kuona namna gani tunasukuma gurudumu hili pamoja. Nakushukuru sana kwa muda wako, tukutane tena kwenye episode ijayo.